Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mwijaku bado anazidi kumuomba mwanadada Kajala Masanja aweze kumsamehe Harmonize kutokana na kwamba Harmonize anaonekana analia na kuumia sana. Anataka Kajala Masanja aweze kurudiana naye, lakini ndo hivyo, Kajala amekaza kamba kwelikweli, hataki kulegeza hata kidogo. Harmonize licha ya kuteseka, licha kununua vitu mbalimbali, licha kununua zawadi tofauti tofauti, lakini bado Kajala Masanja hataki kuvipokea wala hataki kusikia habari yoyote kuhusiana na vile vitu. Na by the way ni kwamba mpaka sasa hivi Kajala Masanja bado hajaonyesha dalili yoyote ya kutaka kurudi kwa Harmonize. Licha ya watu tofauti tofauti kwenda kumbembeleza, licha comment nyingi kwenda kumbembeleza, wengi wanamtaka Kajala amsamehe Harmonize, lakini ndio hivyo, Kajala amekaza kamba kweli kweli. Sasa Mwijaku hachoki. Tunakumbuka kipindi kile kwenye msiba Maunda Zorro, jinsi ambavyo Mwijaku aliweza kupambana mpaka akampata Kajala Masanja, akawa anamuomba, anambembeleza, anamwambia bwana rudi, Harmonize anakupenda, Harmonize anakuomba urudi, mwenze kuendeleza maisha yenu, hamto anzia mlipa, hamto kwamba hautokuja ujute na wala hamtaanza upya, mtaanzia pale mlipokomea na mtasonga mbele, mtafika. Lakini Kajala Masanja akawa hataki kusikia chochote kutoka kwa Mwijaku. Sasa Mwijaku bwana ameendelea bado kumuomba Kajala Masanja arudiane na Harmonize kupitia mitandao ya kijamii huko kwenye Instagram. Na tunakumbuka pia ilifika wakati Mwijaku akachoka. Mwisho wa siku akasema, bwana Harmonize, ukiona mwanamke unamng'ang'ania sana, huyo sio mwanamke, kwa sababu hajui thamani ya muda, lakini vile vile hata kama akikubali kurudiana naye, yani itakuwa tu mnaishi kwa kinyongo, kwa sababu inaonekana wewe umemlazimisha sana, kwa maana yake upendo hautakuwepo kama ule wa awali. Lakini bado Mwijaku amerudisha tena moyo wake nyuma kwamba da, sasa namshauri hivi Harmonize, lakini Harmonize bado hataki kunisikia. So acha niendelee kumwombea pia, tuone kama atapata nafasi tena. Mwijaku bwana kupitia akaunti ya Instagram ya Kajala Masanja, baada ya Kajala Masanja bwana kuwa ameposti picha safi katika muonekano fulani amazing, Mwijaku bwana yeye amekuja na kusema kwamba kumekucha, kumekucha, Kajala Masanja, hebu rudisha moyo wako nyuma. Anasema kwamba, anasemaje kwamba kumekucha, kumekucha, Kajala Masanja, hebu rudisha moyo wako nyuma au muoka tukusomee arubadili, kwamba au muoka tukusomee arubadili ndio uweze kumsamehe Harmonize. Unaona, huyo ni Mwijaku bwana. Hii muoka, muoka, sijui ana maana gani, sijui ni neno la Kiarabu, sijui ni neno la nini, lakini anasema kwamba au muoka, lakini anakuonyesha kwamba au mpaka. Okay, sawa, anasema au mpaka tukusomee arubadili. Anasema kwamba msamehe bwana, rudisha moyo wako nyuma, umsamehe Harmonize, au mpaka tukusomee arubadili. Umesema kwamba Mwijaku umeshapata mwingine, mwacheni jamani kumchosha. Ya, watu wapo wengine wanadai kwamba Kajala Masanja kuja mpaka kukataa hivyo, kukataa kila kitu, basi inawezekana ameshapata mtu mwingine ambaye anafurahi naye maisha na maisha yanaenda. Juma Lokole pia alisema hivyo kwamba Kajala Masanja ameshapata mwanaume mwingine, na wanadai kwamba huyu mwanaume bwana ni mtu ambaye ana kampuni lake moja kubwa sana. Ana kampuni moja kubwa na ana pesa nyingi za kutosha. So Juma Lokole akaweza kusema kwamba kurudi kwa Harmonize Kajala itakuwa kwake ni ngumu kwa sababu kasha move on, kama tu ambavyo Harmonize aliweza kumove on akapata mzungu, basi ndivyo hivyo Kajala pia aliweza kumove on akapata mwanaume mwingine ambaye ni tajiri. Kwa sasa kwamba Mwijaku tumsomee tu kwa kweli, kwa sababu unaona kama anazingua sana kurudi. Kwa sasa kwamba Mwijaku kama unaona Harmonize ana thamani sana, mpe mkeo. Anasema kwamba haya bwana. Huyo mwingine akaja akasema kwamba kweli asomewe tu, kwamba kweli achomewe kibatari kama hasemei. Okay, lakini akawa anamaanisha kwamba kweli bwana asomewe tu albadili, kwa sababu inaonekana kusamehe imekuwa kwake ni kazi. Nasema kwamba Mwijaku kweli bwana asomewe tu albadili, na sisi watu tumeshachoka kweli kweli. Mwingine sasa kwamba anasema jivu tamu hili jamani. Okay, kwa sababu kwamba hamna hela nyie tatizo.
Konde Gang ni waongongo sana, hamna hela, hamna pesa ya kumtunza mtoto mzuri kama Kajala Masanja. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku kiberenge kuwadi. Mwingine akaja akasema akasemaje kwamba mke wangu hawezi kutembea na mwanaume vipisi kama Konde Boy. Kama imekuuma sana jamani. Kwa sababu kwamba Mwijaku mkeo anajua kwamba we ni chawa wa Harmonize, mtoto mdogo wa 92. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Mwijaku nakuonea huruma sana father, utafika mbinguni ukiwa umechoka. Kwa sababu kwa Mwijaku unajiongelesha sana baba. Kwa sababu kwamba Mwijaku Konde Boy amependea nini hapo? Mbona sura yake ni ngumu hivyo? Lakini Harmonize kadata kweli kweli. Bwana, hata Harmonize mwenyewe alishasema hilo kwamba kuna watu baadhi watakuja wataanza kuniambia, oh, mbona mtu mwenyewe kakuzidi umri, mtu mwenyewe mbona mbaya, mtu mwenyewe mbona hana mashiko, mtu mwenyewe mbona kazeka. Lakini Harmonize anadai kwamba anachokipenda yeye mtu mwingine hawezi kukipenda. Hata mimi mwanamke ambaye unakuta nampenda si yule ambaye atapendwa na mtu mwingine is, au sio? Yao mwingine akaja akasema kwamba anasema Mwijaku, okay, kumbe ni matangazo. Au hapa mwingine akaja akasema kwamba Harmonize is a true one. Anasema kwamba please Kajala Masanja rudi kwake. Kwa sababu kwamba wacha kumtesa Harmonize, Kajala Masanja tusamee. Mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mrudie Harmonize atulie jamani, kwa sababu mitandaoni kila siku anasumbua yeye tu. Kwa sababu kwamba hivi huyu Konde Boy anawaza nini jamani? Hivi aliyesema anajua kuchanua kama samaki ng'onda si ndo huyu mtu? Mwingine akaja akasema kwamba Harmonize atajiua mwaka huu, akitazama mtu anayemwomba msamaha ndo kwanza hana habari naye, anapiga tu mapozi. Mwingine akaja akasema kwamba du, anasema kwamba hilo wowo ni hatari, ndo linalomtesa Harmonize. Kwa sababu kwamba wewe jishaue tu, anasema kwamba kumtesa mtoto wa watu ndo nini sasa, hatupendi bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui na maoni gani, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.